Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Meli, natokea Morombo.
Sawa.
Mimi nilikuja hapa nilikuwa na vifungo vingi sana. Lakini nilivyokanyaga kwenye madhabahu hii namshukuru Mungu amenitendea.
Amekutendea. Vifungo gani ulikuwa navyo?
Nilikuja hapa nilikuwa naota ndoto nipo nazini.
Ndio.
Lakini toka nimekuja hapa hiyo hali imeisha kabisa.
Imeisha kabisa. Oh, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Lingine?
Pia napenda kumshukuru Mungu nilivyokuja hapa mtoto wangu alikuwa anaugua sana, alikuwa anaugua sana.
Amina.
Yaani ikipita mwezi mmoja mwezi mwingine anaugua, lakini toka nimekuja hapa mtoto wangu hali ya kuugua imeisha.
Ni mzima. Mpe Yesu makofi kabisa. Una lingine?
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia ibada ya jana Baba Askofu alisema kwamba kuna watu wametegewa ajali. Na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Nilipotoka hapa kwenye ibada narudi nyumbani, tumefika njiani kwenye gari, kuna fuso lilikuwa linatokea linataka kupiga gari letu. Lakini kuna watu wengine walitaka kuruka madirishani, wanataka kukimbia kutoka kwenye gari.
Baada ya kuona hilo gari limepoteza mwelekeo linataka kuwagonga nyinyi.
Ndiyo. Hilo gari lilipokuwa limepoteza mwelekeo, kuna watu wengi walikuwa wanataka wapite madirishani. Lakini mimi nikamlilia Mungu, nikakumbuka na Baba Askofu alivyosema tukemee roho ya ajali. Namshukuru Mungu aliyeniokoa na ajali na mauti.
Oh.
Namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana mami. Asante sana. Asante sana. Mpe Yesu makofi.